Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people, and more worse, my people. Now, if you can remember very well, the Trans Nzoia governor, that is George Natembeya, aliweza kuclaim that yo akona fununu pale Uganda kuna watu wanapatiana the Kenyan ID, my people, in order 2027 waweze kuja kuvotia Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, hapa Kenya, my people. And now today George Natembeya ameweza tena kuleave bombshell. Ameweza kusemaje, my people? Kuna some people ambao wanatumwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto in order wakuja wamuongeleshe ati yo aweze kujoin the UDA, my people, aweze kujoin the government in order hiyo mambo iweze kunyamazwa, my people. Before we continue, let's check this video.
Na sio lazima niende kwa UDA ndio mimi niongee. Mimi kwa UDA mimi nimekataa, siendi huko. Ona mbona wanakasirika Natembeya kataa kwenda kwa UDA. Sasa huyu ndiye huyu Chris ameenda kwa UDA, naona kana kwa lengo kwa Ruto. Hata anaongea kwa niaba ya serikali, hata ngoje kujibiwa anatoroka. Hii ndio mambo ya UDA. Huku chafulizi na mkora kabisa. Kudanganya watu. Hata uniohola bana, si ndio? Sasa mwingine alikuja hapa anadanganya, Natembeya amekataa maendeleo, hataki stadium. Mimi nimejenga stadium karibu inakwisha. Kama anataka kuja kunimalizia stadium, nimesema kujeni. Wanajeshi wamekuja kwa ofisi yangu, wakatoka kule wakaenda wakaangalia kati school. Huyu anaamka anasema Natembeya amekataa. Sasa vile wanajenga affordable housing, mimi nimewakataza? Kama ni mimi mtu akataza maendeleo, nimewakataza? Wamekuja wanajenga kule hospitali kule Endebess, nimewakataza? Wote ndio kwa mambo mengine wanasema Natembeya amekataa. Kile kitu mimi nimekataa ni kwenda kukaa chini wanipige picha na wao watangaza kama Natembeya amekuja. Hiyo ndio nimekataa. Ndio naona wananielewa, hakuna kitu kingine, there is nothing else. Na mimi nimewaambia maendeleo kuja Trans Nzoia is not a favor that the president does to people. Ni kitu ambayo ni haki, maana tunalipa ushuru. Hata watu wa mayai hapa mnalipa ushuru. Ukinunua mayai mstari, ukinunua maziwa, ukinunua chumvi, unalipa ushuru. Wakati maendeleo inakuja, the president must equalize development. Si ati mtu upige makoti uingie kwa serikali ndio upate maendeleo. Hiyo biashara mimi hakuna. Wala bantu befwe ekweza kuchaka wa Ruto ta wawulile. Bakhola shindu silayi bweneyo ta. Hawa ambao wanapiga kelele hawa wako kwa national government. Wote ambao wanataka kuwa kwa governor kwa pande nyingine wote. Magari ni maambassador, huyu ni chairman wa Kenya Bureau of Standards, huyu Chris huyu. Kuna mwingine sijui ni nini, wako na vitu vitu kubwa kubwa huko. Lakini wale wananyonono maile rako sina serikali yenyewe. Hakuna kitu, ni mdomo tu. Watu wanaingia kwa serikali kuepuka accountability. Kwa sababu serikali ya Ruto hapo iko ndio kwa mwifu, unaweza kuiba usiku na mchana, hakuna mtu anakuuliza. Lakini sisi ambao tunafanya kazi na tunakaa na wananchi ni kuhangaishwa mpaka ufike mahali ukubali. Mimi nimesema ngoo, hata mkishika mara mia ngapi? Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima kuna upinzani na kuna serikali. Na katiba inasema hivyo. Kuwa kwa upinzani sio kinyume na sheria. Hapana, ni haki yetu. Kama namna gani watu wetu? Kama Mungu mwenyewe alikubali shetani. Mungu ndiye amekubali shetani. Kwani shetani anashinda Mungu? Leo hii Mungu akisema kusikuwa na shetani, shetani atakuwa. Mbona Mungu amekubali upinzani na Ruto anakataa? Biblia inasema Mungu alikuwa anaona shetani. Na wewe leo umekuwa wapi? Shetani anasema nini? Ati nimekuwa nini? Nimekuwa Mungu nikisumbua watu wa UDA, si ndio? Nimesema hivyo.
Yeah, and so Kenyans, Mr. Excellency William Samoei Ruto this time ako in a panic. Why, my people? Pale Mount Kenya region ameweza ku lose 6 million total votes za Rigathi Gachagua, my people. Aliweza kuimpeach Rigathi Gachagua akidhani ati sijui Kindiki ataweza kuja kumsupport, my people, lakini Kindiki hana any support pale Mount Kenya region, wanasema tu ni Rigathi Gachagua the Mount Kenya Kingpin. Na ukumbuke Rigathi Gachagua this time ameweza kuungana na Uhuru Muigai Kenyatta. In 2022 watu wa Mount Kenya waliweza kupatia Mr. Excellency William Samoei Ruto a total of votes of 6 million, na bado Uhuru Muigai Kenyatta hakuwa na support Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. Lakini this time Uhuru akosaidia Gachagua, my people, mambo imechemka, and that's why unaona Mr. Excellency William Samoei Ruto akitaka kupatia sijui hao watu wa Uganda ID in order wakujua wavote hapa Kenya, my people, kwa sababu anashindwa what is happening, anashindwa plan B mazee iweze kufanya kazi, my people. Na pale hivyo kwa ODM watu wameweza kukataa, wanasema ati yo, if the president does not deliver ataweza kwenda pale school, my people.
Na bado 2027 haijafika, waliambiwa tu na Rigathi Gachagua huyu mtu wa kuruka ni mbaya sana, my people. Tupatane next time. Subscribe, hit the notification button and also like this video. Tupatane next.